Basi wapendwa, ujumbe wa leo kama nilivyotangulia kusema ni kusikiliza. Kusikiliza sio kipaji cha kila mtu. Wengi wetu tunasikia lakini hatusikilizi. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya anaelezea kuhusu siku za Masia, na siku hizo za Masia utatokea muujiza, na muujiza huo utakuwa wa huyu Masia anakuja anawafungua watu masikio. Huyu Masia anakuja anawafungua watu midomo yao waweze kuongea, viwete wanatembea na kadhalika. Lakini kitu muhimu ni kwamba wakati wa Masia watu watasikia neno la Mungu, maana yake watasikiliza ujumbe ambao Mungu anawaletea. Na kabla ya Agano Jipya, Wayahudi ndio waliokuwa wakimwamini Mungu mmoja, na katika amri zao kuu, amri ya mapendo ambayo tunaisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 mpaka 25, inaanza kwa maneno yafuatayo: Shema Israeli, sikia e Israeli, sikiliza e Israeli, tega sikio. Na kulikuwa na maneno ya maandiko matakatifu ambayo yalikuwa ni ya kuwakumbusha watoto kuhusu historia ya taifa la Israeli. Nayo tunayasoma pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba watoto wenu watakapowaulizeni, waambieni hivi: baba yangu alikuwa mzururaji aliyetoka nchi za kaskazini na kuja katika nchi hii, na kuendelea na kuendelea. Lakini kila wakati neno sikiliza linasisitizwa. Neno Shema kwa Kiebrania linasisitizwa. Kwa hiyo kama Mtume Paulo anavyosema katika waraka kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 17, nasema imani huja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Mungu. Je, hawajasikia? Wamesikia, kwa sababu sauti yao imeenea ulimwenguni mote. Wapendwa katika Kristo, siku ya leo maneno haya yanakuja kwetu. Somo la pili, Mtume Yakobo mzee wa mawaidha anasema, sikilizeni ndugu zangu, imani yenu isiwe katika kupendelea. Isitokee kwamba anakuja kwenu mtu mwenye pete ya dhahabu nawaambia njoo kaa hapa mbele kwenye kiti cha heshima, na nakuja aliyevaa matambala namwambia wewe kaa huko nyuma, au simama kule pembeni, au njoo kae hapa chini pembeni yangu. Hiyo Mtume Yakobo anatuambia ni tatizo katika jamii, lakini kwa ujumla wake ni kwamba jamii zetu zinaumwa ugonjwa wa kutosikiliza. Ndoa fulani ilikuwa na tatizo, Walikuwa mke na mume wanaishi kama Al-Shabaab. Ni magomvi, ni maneno, ni matusi kila siku. Basi yule mama akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji. Huko mtaani mnawaita wataalamu. Kaenda kwa mtaalamu, akamwambia, mimi nina tatizo, kila wakati nagombana na mume wangu, naomba dawa. Yule mganga akachukua kipande cha kokoto ambacho ni laini, akamwambia, hii kipande cha kokoto utakapokuwa nyumbani mume wako akirudi kiweke chini ya ulimi, alafu utaona dawa hivyo hiyo inavyofanya kazi. Mume wake kama kawaida amefika, ameanza kumchokoza mama, kimya. Leo kuna nini? Mbona husemi chochote? Kimya. Hawezi kusema kwa sababu kuna kipande cha kokoto chini ya ulimi. Bwana amesema, alipoona hajibiwi akasema, huyu jamaa asije kawa ameficha panga kwenye nguo zake, hebu nikalale zangu. Kwa siku hiyo hakuna ugomvi, kimya kabisa. Yule mama alivyolala kwa amani siku ile, akaamka asubuhi akakimbia kwa mganga. Akamwambia mganga, naomba niambie ni kiasi gani nikulipe kwa sababu dawa yako inafanya kazi. Yule mganga akamwambia, mimi naomba usinilipe, ila naomba nikufundishe uganga ili ukawatibu na wengine wenye tatizo kama la kwako. Akamwambia, mama, sijakupa dawa yoyote. Kawaida tunasema dawa ya moto ni moto. Kwa hiyo wewe nilichokusaidia ni kuzuia usiongee, usikilize. Na yule wanawake aliposikia huongei, hakuwa na cha kusema. Kwa hiyo jifunze kutosema, jifunze wakati mwingine kusikiliza. Mimi na upadri wa miaka 17 sasa, na mara nyingi nasikiliza mashauri ya wanandoa. Natumaini wale waliowahi kuja kwangu hawatasikia kama nimetoa siri zao, kwa sababu hii ni jumla ya ninachosikia. Asilimia zaidi ya 80 huwa ni tatizo la kutosikilizana. Yaani wengine kuna ndoa kama mbili tatu hivi nimewaambia tu, sasa naomba wewe bwana msikilize kwanza mkeo aseme tatizo ni nini. Mama amefunguka masaa mawili bila kusimama, ameongea amemaliza. Yule bwana namwambia sasa na wewe zamu yako, sema kila kitu. Yule amesema tu sentensi moja, kila alichosema mwenzangu ni kweli. Karudi kwa mama ambaye ndiye alikuwa ameleta mashtaka. Kwa hiyo tatizo ni nini sasa? Baba, tatizo limeisha, walau amenisikiliza. Kwa sababu wengi wanakuwa na ya moyoni, wanataka kukuambia, Lakini husikilizi, ndio ugomvi unaanza. Hilo sio kwenye ndoa tu, kwenye jamii pia, hasa wale wenye nafasi ya uongozi. Hatupendi kusikiliza wale tunaowaongoza. Tunapenda tusikilizwe, na wakati mwingine tunawachukulia watu kwamba wameshatuelewa. Fanya kosa hilo kwenye familia yako, utashtukia mtoto wako ni jambazi tayari, kwa sababu wewe unasema tu, hauruhusu maswali, hauruhusu maoni, wewe unasema, na wakati mwingine unajiambia mwenyewe, alafu unachukulia wameshaelewa. Kiongozi, sifa moja kubwa ya kiongozi ni kusikiliza. Hayo maneno niliyasikia pia kwa Mheshimiwa Warioba. Yeye alikuwa anasema alijifunza hayo kwa Nyerere, kwamba Nyerere alikuwa anawatuma mawaziri wake, nendeni mkawaambia wananchi 1 2 3. Matokeo yake wanakuja, wanaitisha mkutano, wanasema mpaka mwisho, wakimaliza wanaingia kwenye gari wanaondoka. Lakini baada ya muda inapobidi sasa wananchi wafanye kile ambacho wameambiwa, hakuna utekelezaji. Baadaye mwenyewe anafuatilia, anakuta wananchi hawakuelewa. Kwa nini hamkufanya? Hatukuelewa alichosema yule mheshimiwa. Kwa nini hamkuelewa? Hakutupa nafasi hata ya kuuliza swali. Kusikiliza. Mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Daniel Goleman ameongelea akili. Binadamu, nataka kukorofishana na binadamu yeyote, mwambie huna akili, kwa ugomvi hauamliki. Sasa yeye akasema, kwa nini tunajisikia vibaya tukiambiwa hatuna akili? Ni kwa sababu kila mwanadamu kwa asili, kama alivyosema Aristotle, mwanafalsafa wa Kiyunani, anatamani kujua. Kila mtu anatamani kujua na kujua ukweli. Hiyo ndiyo maana tukiambiwa hatuna akili tunakasirika, kwa sababu huyu ameona kwamba sisi hatujui. Huyu mwandishi akasema kuna akili za namna tatu. Kwa Kiingereza yeye anasema there are three kinds of intelligence. First, purely technical intelligence. Kwanza, ujuzi wa kitaalamu. Hapa anasema accountancy, mathematics, chemistry and so on. Ni utaalamu wa kiujuzi. Pili, anaita cognitive intelligence, yani ujuzi wa kufikiri, reasoning analytically, siku hizi wanaita fikra tunduizi, analyzing issues. Hiyo yote ni aina moja ya akili, cognitive intelligence. Tatu, emotional intelligence. Anaongezea hapa, anasema this is twice as important as technical and cognitive skills. Ujuzi wa kivionjo, akili ya kivionjo Ni muhimu mara mbili kuliko akili ya ufundi, kuliko akili tunduizi. Kwa nini? Nasema kwa sababu mwenye akili hii atakuwa anafikiri kwa niaba pia ya wale anaowaambia. Atakuwa anasikia kwa niaba pia ya wale anaowaambia. Kwa kifupi, atakuwa anajiweka katika viatu vya wale anaowaambia, anaowaagiza. Tungekuwa na akili hii, mambo mengi tusingeyasema. Tungekuwa na akili hii, mambo mengi tusingeyafanya. Na kwa kweli hiyo ndiyo akili ile aliyofundisha Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo tunaita Golden Rule, ile sheria ya dhahabu. Mtendee mwenzako kile ambacho unapenda kutendewa naye. Kama hutaki kunyanyaswa, usimnyanyase mwenzako. Kama hutaki kuumizwa, usimuumize mwenzako. Baba alikuwa anapenda sana kusema, ukitaka kupata matatizo, jaribu kumuibia mwizi. Wewe jaribu tu siku moja umuibie mwizi, au tugeuze kidogo. Ukitaka kupata matatizo, mdanganye muongo. Muongo akidanganywa anakasirika sana, kwa sababu amepewa dozi kutoka dawa yake mwenyewe. Hilo tatizo ambalo wanadamu wengi tunalo. Sasa Yesu siku ya leo tunarudi kwenye Injili ya Marko. Wiki chache tulikuwa tumeenda kwenye Injili ya Yohane, kaongelea mkate wa uzima. Wiki iliyopita tuliongelea Injili ya Luka. Sasa tunarudi kwenye Injili ya Mwaka B, Injili ya Marko. Nakuta Yesu anatoka kaskazini mwa Israeli, anapanda kwenda Yerusalemu. Hilo kwanza kusema hivyo ni tatizo kilugha. Lugha haisemi ukitoka kaskazini kwenda kusini unapanda. Kwa kawaida ukitoka kaskazini kwenda kusini unashuka. Lakini Israeli ilikuwa na ramani kidogo tofauti na nchi nyingine, kwamba mji wa Yerusalemu ulikuwa kilimani, ingawa ulikuwa kusini mwa nchi. Hivyo wengi walipokuwa wanaenda Yerusalemu walikuwa wanasema tunapanda kwenda Yerusalemu. Hapa imetajwa miji. Anatoka mipaka ya Tiro na Sidoni, anapita katikati ya Sidoni, anaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Anatoka katika eneo la Galilaya wa kaskazini, eneo ambalo lilikuwa linasifika kwa kukaa watu mchanganyiko, eneo la wapagani, eneo la watu ambao tungeita kwa lugha ya Kiswahili wasiomjua Mungu. Kwa kujua hayo, soma Gamalieli anaambiwaje na Wayahudi wenzake, na wewe ni Mgalilaya? Nenda kachunguze maandiko matakatifu kwamba hakuna jema linalotoka Nazareti huko kaskazini. Ilikuwa ni nchi ya wakorofi, nchi walipokuwa wanakaa wapigania uhuru, eneo waliokuwa wanakaa wale majambazi, eneo waliokuwa wanakaa watu waliokataliwa katika jamii, ilikuwa ni huko kaskazini. Mji wake ulikuwa mji wa Yeriko, lakini Yeriko ilikuwa katika ile miji ambayo tumeiona hapa inayoitwa Dekapoli.
Deka 10, polis mji. Maana yake katika miji 10 ya Kirumi ambayo ilianzishwa na wakoloni, Dekapolis. Huko ndio anapita, anasafiri kwenda Yerusalemu. Hivi kipande tunachosoma siku ya leo, kwa wale wataalamu wa maandiko matakatifu wanaita the section on the way. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake wakitembea. Alikuwa anafundisha watu wake sio tu kwa maneno, lakini pia kwa mazingira. Baadaye tutaona watakapokuwa wanatembea wanafika Yeriko. Yeriko, mji wa majambazi, mji wa watu waliompiga yule aliyeangukia mikononi mwa majambazi, akaokolewa na Msamaria mwema. Hivi kwa nini naeleza hayo yote? Ni kwa sababu ya muujiza unaotokea. Analetewa mtu ambaye ni kiziwi na mwenye utasi, hasikii na hawezi kusema. Maana yake nini? Kwanza, huyu mtu analetwa kwa Yesu, haji mwenyewe. Huyu mtu hana jina, naweza kuwa wewe, naweza kuwa mimi. Kila mmoja jiweke kuwa huyu mtu anayeletwa kwa Yesu, alafu ana tatizo la kutosikia. Huu ukiziwi wa mwili unawakilisha ukiziwi wa roho pia. Watu waliokuwa wanakaa Dekapolis na maeneo hayo hawajasikia neno la Mungu. Hivyo Yesu ambaye ni Masia anakuja Dekapolis, anakuja kukutana na watu wasiosikia neno la Mungu, na hivyo hawawezi kulitangaza, hawawezi kusema. Hivi wanamleta kwake. Maana yake nini? Wale wanaojua neno la Mungu tayari, tuna wajibu wa kuwapeleka kwa Yesu wale ambao ni viziwi na watu wasioweza kusema. Yesu anamwangalia, anafanya ishara. Kwa wale wasinza tunafahamu, nimesema mara nyingi kwamba katika maandiko matakatifu miujiza yote inayofanyika haifanyiki kwa ajili ya kufanyika tu, ni ishara inaonesha sehemu fulani. Hivi tusiangalie kile kinachoonesha, tuangalie kinaonesha wapi. Hivi mtu analetwa kwa Yesu, Yesu anamwekea vidole masikioni. Na ukumbusha nini? Wakati wa ubatizo tunasema maneno fulani tukimwekea mtoto ishara ya msalaba masikioni na mdomoni, anatema mate chini, anampaka mdomoni. Maneno yanayofuata ni yepi? Funguka, Efata, funguka. Wapendwa katika Kristo, leo Yesu anafanya hayo kwetu sisi. Leo Yesu anatuambia funguka. Funguka katika familia yako, pale ambapo husikilizi wengine, sikiliza, fungua masikio, usisikie tu, kwa sababu kelele zote tunazisikia. Sikiliza, kwa maana kwamba usikie kwa lengo la kuelewa. Yesu anakuja na kuambia funguka, mshukuru Mungu kwa mema anayokutendea kila wakati. Tangaza sifa yake, tangaza maajabu yake. Wengi huwa tunasikia nia za misa nyingi ni maombi, 80% mpaka 90% ni maombi. Wanaoshukuru ni wachache sana, lakini wenye afya karibu wote hapa tuna afya njema.
Tumeshamshukuru Mungu. Walau hata kila jioni unamshukuru Mungu kwa siku ambayo imeisha vema. Unamshukuru Mungu kwa kuwa na afya. Unamshukuru Mungu kwa kuwa na familia nzuri inayokupenda. Unamshukuru Mungu kwa yote anayokujalia katika maisha yako. Efata, funguka, fungua kinywa chako kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Fungua kinywa chako kwa ajili ya kumsifu Mungu. Fungua masikio kwa ajili ya kusikia mema ya wengine. Kwa mtaani kuna salamu ambayo hasa kwenye mitandao, kimpelekea tu salamu mwenzako nakwambia niambie, nakuandikia niambie, unamwambia nini? Lakini pia anayekwambia niambie amefungua masikio, anataka kweli kusikia au anasikia tu hasikilizi? Hivyo kama umemwambia Yesu leo niambie, fungua masikio, Efata. Na Yesu anakuambia maneno yale ambayo yanakuja kwetu kwa kinywa cha mtume wake Yakobo. Imani yetu isiwe ya upendeleo. Imani yetu isiwe ya kuona hawa ni bora kuliko hawa. Mtume Paulo anaongeza anasema, kwa kuwa mkate huu ule tunaopokea ni mmoja na kikombe tunachoshiriki ni kimoja, sisi wote ni mwili wa Kristo. Hivyo tufungukiane katika jamii zetu. Tumwombe Mungu atupe ujasiri wa kusikiliza, hasa kwa wale ambao tuna nafasi za maamuzi katika jamii. Tusiamue lolote bila kuwasikiliza wale watakaohusika na maamuzi yetu. Hata mimi baba paroko, tunapoamua chochote lazima tuwasikilize kwanza ninyi waumini. Hiki tunafanya kwa ajili ya watu, lakini dunia siku hizi tumeziba masikio mara nyingi, lakini tunachukulia tu wameshasikia na wameshaelewa. Hilo siku ya leo Yesu anatushauri tufunguke. Muombe Mungu atupe ujasiri na nguvu ya kuweza kusikilizana na kupendana kama wale tunaoshiriki mwili mmoja katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Chuo cha Afya cha Goldsil Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS mkwaju 224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759 31 18 27. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759 31 18 27 au 0657 81 24 08 na 746 28 78 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.